Ni siku nyingine nafurahi tumekutana leo hii na hapa tupo katika kibandani kwa ajili ya kuweza kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku hapa leo, na kama kawaida tukiwa tunaikaribisha sikukuu ya Eid el-Fitr kwa ajili ya kuweza kufungua ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mara baada ya ndugu zetu Waislamu kuweza kufunga kwa siku kadhaa, na kesho panapo majaliwa huenda ikawa siku ya Eid na kuweza kufungua na shughuli nyingine kuweza kuendelea. Asante sana, nikukaribishe sasa kutazama yale ambayo yameandikwa katika vichwa hivi vya habari vya magazeti hapa hapa Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, nyuma kamera ambaye amesimama kama kawaida ni yule yule director Kevin Kimonga. Karibu. Tazama kurasa hizi kuanzia nyuma na mbele tuweze kujua zimeandikwa nini. Na hapa ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi leo Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 5 2021 limeandika bunge la kamata nafasi yake, lajadili na kuitaka serikali imalize msongamano wa malori katika bandari ya Dar es Salaam. Waziri mkuu afunga safari kusimamia, atoa maelekezo ya kuongeza ufanisi. Wataalamu wamvaa Gwajima kupotosha chanjo ya corona. Uteuzi wa Jaji Biswalo gumzo kila kona. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Asilimia 52 ya Watanzania hugua kichocho minyoo. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi leo limeweza kuandika taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Panya wanaweza kutambua COVID-19. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi. Wanatambua vipi? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama kwa undani kabisa na kuijua taarifa hiyo vizuri zaidi. Ndama wenzake wa msusa DPP. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Vita ya uhalifu, jeshi la polisi ladai kuua majambazi watatu. Habari katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mbele imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele kabisa limeandika habari kubwa hapa, watu wote kupata huduma bima afya. Habari katika ukurasa wa pili. Na hapa habari picha inamuonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete kushoto akipokea zawadi ya mswada kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa benki ambayo imetajwa hapa ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Utaweza kukuta taarifa hiyo andikwa kwa undani zaidi. Repoa yamuonesha Samia mambo manne ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. China yaipa Tanzania mabilioni kutekeleza miradi ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwinyi, niliepuka kubishana kumkosoa Nyerere hadharani. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanajeshi mbaroni madai ya kusafirisha wahamiaji. Lakini habari nyingine imeandikwa bunge lataka ajira isizingatie NIDA baadhi ya maeneo. Habari katika ukurasa wa 4. Mahindi ya Tanzania yaanza kuingia Kenya. Habari katika ukurasa wa 5. Mkwamo malori bandarini watikisa bunge. Habari katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa tutazame magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Hapa gazeti la Jangwani limeandika sauti ya michezo. Gazeti hili limeandika imefichuka walioitibua dabi, kufuru ya bilionea ya muangukia kocha Nabi, Man City yatoa ubingwa wa EPL sebleni. Habari nyingine imeandikwa hapa, aliyetoka Kigoma kwa miguu asema ana ofa 4 za ndege. Yanga Princess hesabu za taji ziko kwa Simba Queen. Habari ndani ya gazeti la Jangwani limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo, ikiwa ni sauti ya michezo ndani ya gazeti la Jangwani ukurasa wa mbele. Kabla sijaja kutazama kurasa za nyuma za magazeti haya, nalo gazeti la Sport Extra Alhamisi limeandika live kutoka South, Simba yanasa siri za Kaizer, wavamia mechi yao, wabeba kila kitu, mzungu apigisha kwata usiku, Morrison atoa kibabe kazi wanayo, Yanga yatoa kwa striker wa mabao, Neymar anamtaka Cristiano Ronaldo, Nabi ashikilia hatima ya Fiston, Shikalo Yanga Sports Club, Niyonzima aomba kuondoka Yanga. Habari hiyo imeandikwa ndani ya gazeti hili. Lakini Simba na Yanga hakimbii mtu sasa, Yanga watoa msimamo wao. Habari ndani ya gazeti hili la Sport Extra limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo katika ukurasa wa mbele. Kabla sija kutazama ukurasa wa nyuma, tazama gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele hapa, kata hiyo michezo pamoja na burudani limeandika Simba yacheza akili, Kaizer wameanza kupagawa na mziki wa Simba, Gomez waduaza Kaizer wapiga tizi la kibingwa, Nabi aongeza mafundi benchi la kishua. Kocha huyo amegundua kwamba anahitaji kuongeza uhai. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Man City bingwa.
Hapa habari hiyo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Robo finali Kaizer Chiefs na Simba Jumamosi tarehe 15 katika dimba la FNB Stadium kule Afrika ya Kusini, kama ambavyo mchezo utakavyoweza kupigwa. Tazame kurasa za nyuma za magazeti haya. Nianze na Mwanaspoti kurasa wa nyuma. Habari yake limeandika piga debe, Neymar mtaka Ronaldo wacheze wote timu moja. Habari hii utaikuta ndani ya gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Sport Extra ukurasa wa nyuma, habari za michezo zimeendelea kuandikwa. Mabingwa Premier Man City mpaka inatoa ubingwa msimu huu imepoteza mechi 5. Neymar Jr ataka kucheza na Ronaldo. Tuchel kula shavu Chelsea. Habari ndani ya gazeti ya Sport Extra ukurasa wa nyuma tarehe ya leo limeweza kuandika undani wa taarifa hizo kwa ukurasa wa nyuma. Gazeti ya Jangwani ukurasa wa nyuma imeandika Champions Manchester City atoa ubingwa wa EPL sebuleni. Habari hii ndani ya gazeti hili la Jangwani sauti ya michezo ukurasa wa nyuma. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wa nyuma, hapa ni habari za michezo. Simba Sports Club yatamba kuishangaza Afrika ni katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini Gomez pia aitolea jicho FA. Guardiola afunguka City ikitoa ubingwa, Yanga ya saka makali Mtwara. Habari ndani ya gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wa nyuma. Gazeti ya Mwananchi ukurasa wa nyuma limeandika Man City ilivyobeba ubingwa England, Simba Yanga bado bado, Twiga Stars Namibia ana kwa ana Alcon. Ndani ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani taarifa hiyo ukurasa wa nyuma, habari za michezo hizo kama ambavyo zimeonekana hapo. Asante kwa kuwa karibu nasi, asante kwa kufuatia Kibandani siku ya leo, kama ambavyo umetazama miongoni mwa magazeti machache ambayo yamekuwepo siku ya leo, nasi tumeweza kuyatazama na kupitisha kwenye vichwa vyake vya habari kurasa za mbele na pamoja na zile kurasa za nyuma, na tuweza kujua yapi ambayo yameweza kuandikwa. Kwa taarifa zaidi, endelea kwa karibu nasi, tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Uhondo TV kwa taarifa nyingine ambazo zitaendelea kujiri, lakini kwa Kibandani tukutane tena hapo wakati mwingine. Tukutakie maandalizi mema ya Eid el-Fitri. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye amesimama nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.